17 ya katiba, sifa ya kiongozi wa CCM inasema, pamoja na kutimiza masharti ya wanachama kama yalivyoelekezwa katika katiba, kiongozi sharti pia awe na sifa zifuatazo. Moja, awe ni mtu aliyetosheka na asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Wewe tumekupa kazi ya mtendaji wa kata, uchaguzi unakuja, udiwani nao unautaka wewe. Tamaa mjomba, tamaa acha. Nakuuliza, kwenye kata yako maji yanatoka kote? Kwenye kata yako huduma za afya ziko vizuri? Kwenye kata yako umeshakamilisha kazi ya rais kiasi kwamba akikuona anatamani ungekuwa mwanawe? Kwenye kata yako barabara umeshakwetua kwa jitihada zako, wadau na serikali? Kwenye kata yako watoto wa shule wanafaulu kiwango cha juu? Kwenye kata yako biashara na mazingira ya kufanya biashara yamekaa vizuri? Kwenye kata yako kilimo, watu wanalima kwa tija, eneo dogo, mazao makubwa. Kwenye kata yako wewe uko mbele hivi na washamba wenzako wawili wanakuambia oya oya oya, lazima udiwani uchukue mwaka huu. Sawa, labda kama sio sisi tunaofanya uamuzi, tuwe tumehama tumehamia Msumbiji, wakae watu wengine, utapita. Ila kama tupo, hapana, lazima tukusaidie kujifunza vizuri kwamba tamaa ni mbaya, na hili ni funzo kwa wote. Ni vizuri tukasema hapa, ninyi mnahangaika, ninyi mnamaliza shule hapa mnahangaika, tunaulizana kazi, tena mnapewa kazi za uongozi. Juzi hapa umemaliza kazi, upigwa utendaji wa kata, pigwa nini unaitwa ule afisa tarafa, pigwa udasi, wengine tayari na vipando wamepewa, halafu tunakusikia unaenda kutafuta kata. Yaani tunakucheki namna hii. Mwenyekiti yeye ndo anafanyaga hivyo namna hii. Alafu kweli urudi utuingize mchanga wa macho, uache kazi ile hujamaliza, uje kutamani hii. Kana kwamba peke yako ndio unastahili. Nchi na watu milioni 50, milioni 22 wana uwezo wa kufanya kazi kama hii zaidi yako. Unashindwa kutambua, hujakamilisha jukumu ulilopewa, unataka lingine. Ni haki yako. Katiba inasema ni haki yako kugombea, nakubali, na mimi naunga mkono wote, gombeeni, haki yenu. Lakini kupewa uongozi sio haki, it is a privilege. Sio haki, it is a privilege. A privilege. We will give it to you if you deserve. If you don't, you will hear it from the radio. Umenielewa? Basi ndio. Lakini lazima tujifunze. Tusipojifunza sisi hatutawasaidia hawa vijana kuishi maisha ya nidhamu kwenye chama hiki, na hiki chama kitaharibikiwa tukianza kufanya mambo mawili: kukosa nidhamu na kutokuheshimu watu.